Bwana mpiga sasa, kwani unakuja pesa yangu mimi? Akamchota maji, akachukua mandoo yake akatupa pale, akamtupa.
Mtoto kichaa ni wewe.
Hiyo ndo adhabu yako. Pumbavu mmoja wewe. Japokuwa mwanamke mchawi hatakiwi kuishi, anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, lakini mimi naupenda uchawi. Mimi ndo Binema.
Mimi sio kichaa na akili zangu umeloga tu, lakini mimi sio kichaa. Napenda kuishi vizuri, napenda kukaa na nyie. Nimelogwa, akili yangu imechanganyikiwa, nateseka sana. Kwa nyie nani?
Unajua nini mke wangu, kati ya siku ambazo nina furaha leo nina furaha sana kukaa na mtoto wetu hivi, lakini hakuna kitu kinaniumiza kama kuiona hii hali yake aliyokuwa nayo, na sijajua ni changamoto gani tufanye, yani tatizo gani, yani tulitatue vipi ile tatizo ili aweze kupona mtoto.
Kiukweli mimi naumizwa zaidi. Kama Mungu wangu atakuwa ananisikia, basi nina ombi moja tu kwake, aniachie mwanangu niwe nashinda naye nyumbani, maana nikitembea huko mtaani inaonekana ni mama mbaya ambaye hata sijui thamani ya mtoto, kwa sababu namwacha mitaani akihangaika. Lakini wewe unajua ukweli, mtoto wetu mwenyewe ashikiki kukaa nyumbani.
Usiongee sana, kwa kuwa ukiongea sana utamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni kama jaribu tumepewa. Kwa hiyo nikiwa kama baba naumia sana, naumia sana kumwona mtoto akiwa katika hali kama hii, ila mimi nitahakikisha huyu mtoto kivyovyote vile lazima atibiwe, aweze kurudi kwenye hali yake ile ya zamani. Asma anateseka sana mke wangu. Hebu angalia mazingira aliyokuwa nayo mtoto, cheki anapocheza, hata haelewi. Yeye anajionea tu kakaa na watu, lakini sidhani kama anakumbuka kwamba ni wazazi wake.
Sasa mume wangu, tutafanya nini ili mtoto awe sawa? Maana mpaka kufikia leo nimeshachoka, maana tumehangaika sana.
Naomba unisikilize mke wangu. Mimi usiku wa jana sikulala kabisa. Kuna kitu nilikuwa nakifikiria na nahisi hiki kitakuwa ni tiba kwetu. Hapa hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda kwa mama mchungaji tukaongee naye, huenda akatusaidia jambo juu ya hili.
Najisumbua.
Usiende mke wangu, mwache aende. Unajua ile ndio furaha yake. Ila acha kwanza mimi nitoke, alafu tutajua.
Sawa mume wangu.
Wema umetoreka, mabaya. Wema umetoreka, mabaya yanaongezeka, wanajifanya wacha Mungu moyoni mwao wamejaa malaana la ukoo, sio kila binadamu ni wa kumuamini. Tunakwe
Mtoto umetumwa? Anatafuta nini? Wewe kichani? Eh? Umetumwa uje hapo mtaani kwangu ndio uje kuniibia? Wewe una wazazi? Yaani kwa vichaa bado mpo mtaani huko. Tupeleke Mirembe huko jamani. Ah, kumbe ndo mwizi unaibaga viatu vyangu hapa, si ndio? Yaani wewe leo utanieleza. Kumbe ndo mwizi wa viatu vyangu hapa unaibaga eh? Nitakukunguta wewe. Mpaka wazazi wako watakuja kutafuta hapa.
Wema umetoreka, mabaya yanaongezeka.
Dada, wewe unamtusi mtoto kiasi hiki. Yaani kosa lake ni nini? Wewe si malaika tu. Hatambui hata kile akitendacho. Yaani kwa nini? Ametoka huko mtoto hajapenda kuwa vile unavyomuona. Alafu tambua hata yeye pia hajapenda kuwa kichaa yule mtoto. Kakosea nini kutembea kwenye ardhi yako?
Wewe ni askari polisi.
Mimi nikaa kama mzazi wa huyu mtoto. Hata sisi pia hatupendi anavyozurura mitaani. Hatupendi, lakini ndio hivyo tunashindwa kumzuia kutokana na akili yake. Hajapenda kuwa vile dada yangu. Ifike wakati basi usiongee sana kama kesho yako unaijua.
Kumbe wewe ndo mzazi wa yule mtoto. Sasa kwani usimweke huko kwako? Ukamwacha huko mtaani atusumbua sisi.
Hivi dada, kwa akili yule mtoto pale alipo, hata kama ingelikuwa ndo wa kwako tuseme, ungewezaje kumzuia?
Mpeleke Mirembe.
Dada, unakosea sana kuongea hivyo. Tambua ni binadamu. Alafu yale anayopitia yeye hajapenda. Hatukumzaa vile yule mtoto.
Sasa mpeleke Mirembe.
Sawa dadangu. Tunashukuru sana kwa matusi yako. Kwa kuwa sisi ndo tuliteuliwa tuzae mtoto kichaa. Wewe mtoto umekamilika, uko sawa na familia yako. Lakini tuachie, sisi ni familia yetu ile. Yeye ni mtoto wetu sisi, hata kama anadhurura sisi pia hatupendi. Nashukuru sana dada yangu. Dada, tusamehe, sisi ndio wenye makosa. Kumzaa mtoto kichaa. Lakini hatujapenda, ni mipango ya Mungu dada yangu. Huenda hata wewe kaja kakukuta hiki. Kwa hiyo usiongee sana.
We, koma. Inikute mimi nizae mtoto kichaa kwa uzuri ule niliokuwa nao. Nizae mtoto kichaa. Baba samahani. Kama mmemshona mtoto wenu mpelekeni Mirembe au hospitali. Msiletee takataka mtaani.
Sawa, asante dada.
Kwenda huko.
Wema umetoreka, mabaya yanaongezeka.
Jana mkubwa mwingine kwenye kwa mtoto kunyuka kamati. Na mimi uzuri uzuri mwanangu uzuri hatukani mama mchukua yuko wapi? Najinyia.
Kila siku unauma kimya, unaona safi tu. Kula yako ya mateso, raha yake ya mateso, hana wa kukusaidia hata ukilia usiku, lakini moyoni unaota kuwa mtu mkubwa zaidi.
Mtoto njoo hapa. Umempiga mpiga bwana, mpiga sasa, kwani unakuja pesa yangu mimi?
Kichwani
Akamchota maji, akachukua mandoo yake akatupa pale, akamtupa.
Chanzo chako ni maumivu, mama aliyejaa
Toto, mambo abujubuju. Asma, nikununulie nini mtoto mzuri?
Eh? Zawadi na pipi.
Zawadi na pipi?
Eh, na sipi.
Ah, basi nakununulia. Umekula nini leo?
Ugali na baskeli.
Ugali na baskeli?
Mm.
Kwa hiyo baskeli umekula?
Mm.
Ah. Sawa, kwa kula baskeli. Nikupeleke bichi leo ukaogelee.
Ndio.
Tunapanda nini?
Pikipiki.
Pikipiki?
Mm.
Tunapanda pikipiki, tunaenda wapi?
Bichi.
Tunaenda zetu bichi kuogelea eti eh?
Mm.
Sawa.
Wala wala.
Eh?
Wala wala.
Na mimi naenda na wewe unaenda.
Na wewe unaenda.
Mimi siendi.
Mm.
Uenda wewe peke yako?
Mm.
Na mimi naenda bwana.
Tunaenda
Wangapi? 1, 2, 3.
Eh.
Baba naye anaenda?
Ndio.
Mama haendi.
Anaenda.
Kweli?
Ndio.
Ah, puchu puchu. Ah, puchu puchu. Ah, tulia basi, tulia, tulia. Ah, tulia, tulia.
Unaniua.
Tulia, tulia. Eh? Kaa basi tulia.
Mtoto kichaa ni wewe.
Kwa hilo nakuomba uongeze maombi tena sana sana, ujaribu kurudi kwa Mungu wako. Mimi najua kwa hayo matatizo yaliyokukuta Mungu atasimama nawe, kwani Mungu hajawahi kukosea, na kila mtu ambaye atakayempa matatizo basi yeye mwenyewe huwa anajua jinsi gani ya kuyatatua hayo matatizo.
Mama mchungaji, kati ya watu ambao wanaamini hilo, mimi ni mmoja wapo. Lakini naona kila siku zinavyozidi kwenda, mwanangu Asma ndo kichaa kinazidi. Yaani kuna wakati sasa hivi Asma hataki kula nyumbani wala halali nyumbani. Lakini juu ya yote yaliyotokea, inasemekana Bibi Neema ni chanzo cha hiki. Na sijajua kwa nini anaamua kufanya mambo kama haya. Na watu huwa wanasema kwamba ni mchawi.
Inawezekana vipi Bi Neema akawa mchawi? Mbona yule mama muda wote tunashinda kanisani, kwenye jumuiya tunafatana. Mimi kwa hilo nalikataa kabisa, kwani hakuna mtu aina yoyote aliyemshuhudia Bibi Neema hakiwanga.
Mama mchungaji, najua huwezi kuamini juu ya hili kwa sababu ni mtu sana wa imani. Mimi sio kwamba namsingizia Bibi Neema, wala siwezi kumdhania hata kidogo. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona, lakini kuna baadhi ya watu ndio huzungumza hivi, na sio mara moja kumkuta na matatizo haya. Yaani matukio kwake yamekuwa ni jambo la kawaida sana. Mimi mwenyewe pia najua ni mtu wa dini, lakini mama wangu, sisi tukiwa kama wazazi, mwanangu anateseka mama. Sasa hivi Asma sio mtu wa kula nyumbani, sio mtu wa kulala nyumbani. Ikifika usiku sina watu wa kukimbizana mama wake kwenda kumtafuta Asma mitaani. Usipoangalia atakuja apotee.
Iko hivi, sema kwa sisi wa sasa hivi tunaamini mtu akishakuwa na umri mkubwa na macho kuwa mekundu, basi anasidikika huwa kuwa ni mchawi, lakini rahasha, haiko hivyo. Na ukiangalia kwa sasa hivi, uchawi wa sasa hivi, hata mtoto mdogo ana uwezo akamiliki tunguli pamoja na mairizi, na uonekano wake yeye ndio inasadikika mpaka kumpelekea na kumuona yule mchawi, lakini haiko hivyo baba. Ila mimi nakuombea, zidisha sana maombi, mrudie Mungu wako, swali sala za usiku. Ipo siku Mungu maombi yako atayajibu tu. Na mimi vile vile nipo tayari nitoke hapa niende kwa Bibi Neema, nikamchukua Bibi Neema, tuje nyumbani kwako tuanze maombi kumwombea kijana wetu Atakaa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa miujiza ya Bwana Yesu atakaa sawa tu.
Nitashukuru sana mama mchungaji kama ukifanya hivyo.
Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi, atafungua milango yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wema umetoreka, mabaya yanaongezeka, wanajifanya wacha Mungu moyoni mwao wamejaa.
Majibu yote nitakupatia pale tu Ochu ataponiletea majibu kwamba yule mama ni mchawi au sio mchawi, kwa sababu kaenda kumjaribu. Yeah.
Nashukuru sana kwa kunipambania, na kama hilo jambo litakuwa na ukweli ndani yake, sijui hata itakuwaje, lakini kikubwa tujue ukweli ni nini.
Lakini tukiacha haya yote, yule bibi wewe unamwonaje? Yaani bibi anaonyesha kabisa yeye ni mchawi.
Hauwezi ukamhukumu mtu kwa kumwangalia, yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hata nilivyoenda kwake alikataa kata kata kwamba yeye sio mchawi, na kuna maneno aliyaongea kidogo yaliniingia moyoni. Kwa hiyo siwezi kumlaumu hivi mpaka labda niwe na ushahidi maalum. Wewe mwenyewe unaelewa. Lakini kikubwa bwana, mume wangu ameenda kwa mama mchungaji ili apate huduma ya maombi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo tutaangalia na yeye kwa upande wake itakuwa vipi.
Sawa, ni vizuri. Inabidi tuende kwa mganga apate kujua yule mama ni mchawi au la. Maana haya mambo ni ya kishirikina. Wewe ulishakuona wapi mtoto mdogo kama yule akawa kichaa? Eh?
Sawa, hizo njia zote ni njia za kumsaidia mtoto. Kwa hiyo mume wangu akirudi baadaye nitamshirikisha katika hilo, alafu tutajua cha kufanya.
Sawa, basi nikutakie mchana mwema.
Asante.
Haya, poa.
Mtoto kichaa ni wewe.
Glory, we Gulo.
Bema mtumishi. Oh mama, karibu.
Wala hata sina haja ya hiyo salamu yako. Ulichokifanya leo hata sijakipenda.
Karibu mama, kwa nini unasema hivyo?
Nadhani umeanza kunichokonoa. Sio kila takataka haifai, zingine ni mbolea tu. Alafu na kingine ambacho ukijui, chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza.
Mama mchungaji, mbona wanipa maswali yasiokuwa na majibu? Kwani kuna nini leo? Kuna nini?
Nakupa maswali yasiyo na majibu, sio? Nadhani ufahamu upande wangu wa pili, ila ukiendelea utanijua mimi ni nani.
Bado sikuelewi mama mtumishi.
Hujajua sio? Utajua tu.
Laana la ukoo, sio kila binadamu ni wa kumuamini. Tunakwenda wapi jamaa? Nasema anateseka.